Na muulizaji anasema, nini hukumu ya mtu aliyetoka katika dini ya Uislamu na kuingia dini nyingine ya kikafiri? Jawabu ni kwamba imekuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema, man baddala dinahu faqtuluhu, atakayebadili dini yake basi muueni. Kwa hivyo atakayetoka katika dini ya Uislamu huambiwa ni murtadi, na murtadi hukumu yake ni kuuliwa. Lakini inapasa ifahamike kwamba atakaye muua au atakaye hukumu kwamba auawe ni imamu, kwa maana mtawala wa Kiislamu. Inapokuwa nchi ina mtawala wa Kiislamu, basi hukumu ya kuuawa murtadi lazima itoke kwake au kwa njia ya wale ambao kawapa majukumu ya kutoa hukumu hiyo, kama mfano mahakama na mfano wao. Sio kila mmoja katika Waislamu kwa jumla aseme kwamba ana haki ya kumuua mtu huyo, penginevyo itakuwa fujo, itakuwa vurugu, na pengine watu watamhukumu mtu kama ni murtadi, hali ya kuwa pengine sio murtadi, labda amekhalifu kitu ambacho hakimpelekei kabisa kupewa hukumu ya kwamba amertadi katika dini. Kwa hivyo, ili kuepusha hii vurugu na fujo, hukumu hizi zinakuwa lazima zitoke kwa mtawala wa Kiislamu au chombo kinachohusika katika dola ya Kiislamu. Hairuhusiwi kabisa watu katika jamii wajiamulie wenyewe tu kwamba fulani murtadi anapaswa auawe au atoke kwenda kumuua. Hilo kabisa halijuzu. Vile vile inapasa ifahamike kwamba anapokuwa kahukumiwa mtu kwamba amertadi, hukumu imetoka kirasmi kutoka katika mahakama kwa mfano ya kisheria katika dola ya Kiislamu na ikaidhinishwa na mtawala, basi inapasa atubishwe kwanza, atakiwe kutubu na kurejea katika dini kabla ya kuhukumiwa kuuawa. Basi anatubishwa, na wenye ilmu wameikhtilafiana kuhusiana na muda ambao atasubiriwa atubu atapotakiwa kutubu. Kuna kauli kwamba atatubishwa pale pale, akitubu ataachiwa, vinginevyo atahukumiwa kuuawa. Na kuna kauli kwamba atatubishwa mara moja na kusubiriwa, ikiwa hakutubia atauawa. Kauli nyingine atatubishwa mara tatu, yani katika siku tatu atatubishwa siku tatu anasubiriwa, ikiwa zimepita siku tatu hakutubia ndio atahukumiwa kuuawa. Na kuna kauli wiki tatu atasubiriwa, huku anatakiwa atubu kurejea katika dini yake ya Uislamu. Ikiwa hakutubia baada ya wiki tatu ndio atahukumiwa kuuawa. Na kuna kauli hata mwezi, na hiyo inanasibishwa na al-Imam Ali karramallahu wajhahu. Vile vile kuna khilafu kuhusiana na mwanamke. Baadhi ya wenye ilmu wanaosema mwanamke akirtadi hauawi, bali anafungwa na kutakiwa atubu, anatiwa kizuizini na kungojewa atubie. Akitubia ndio atatolewa, vinginevyo atakuwa katika kifungo. Na hiyo inanasibishwa na al-Imam Abu Hanifa. Wakati baadhi ya maulama wanasema mwanamke ni kama mwanamume, yeye vile vile akirtadi atatubishwa na atasubiriwa muda kama ilivyotangulia. Ikiwa hakutubia basi naye atahukumiwa kuuawa. Lakini tunasisitiza kwamba hukumu ya kumhukumu murtadi kwamba auliwe haipasi kabisa itolewe na watu wa kawaida, bali hata kumhukumu kwamba mtu ni murtadi Vile vile inategemea ilmu na dalili na kujua kwamba hayo aliyoyafanya kweli inapelekea kwamba amertadi. Sio kila mtu anaweza kumwamulia mwingine kwamba amertadi. Kwa hivyo watu wajihadhari na hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwamba amesema atakayemwambia ndugu yake Muislamu kafir, basi hiyo kufuru itamrudia mmojawapo. Kwa maana ikiwa yule atakuwa kafiri kweli, basi ndio ishakuwa imemrudia yeye huyo aliyekufurishwa. Vinginevyo kama si kafiri kweli, basi huyu ambaye akamkufurisha mwenziwe ndiye atakayekuwa amekufuru, waliyadhu billah. Kwa hivyo jambo hili kwa hakika si jepesi. Kwa hivyo haifai mtu kukimbilia kumhukumu mwenziwe kwamba amertadi, na vile vile kuhusiana na kuhukumu kwamba anastahili kuuawa, basi vile vile hili ni kubwa zaidi, si jambo jepesi. Inapasa tuwe na hadhari na kuzuia ndimi zetu kulitamka neno kama hili. Wallahu a'lam.